Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri katika jambo hili, kwa sababu tunauelekea mchezo mwingine muhimu baada ya kumaliza mchezo muhimu wa jana, lakini tunauendea mchezo muhimu wa marudiano dhidi ya hao hao DR Congo. Mchezo huu una upekee mmoja. Mchezo ambao umepita ulikuwa ni muhimu, tulikuwa tuko ugenini. Mchezo ambao tunacheza Jumanne ni muhimu, tuko nyumbani. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani ambavyo tunahitaji matokeo ya ushindi katika mchezo huo wa hapo Jumanne kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiweka vyema nafasi yetu ya kuweza kufuzu AFCON ya 2025. Tumepoteza mchezo jana, lakini hatuja lose focus, kwa maana kwamba focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata kufuzu kwenye hiyo AFCON ya 2025. Tunaiendeaje? Tuna michezo mitatu, mchezo mmoja dhidi ya Congo nyumbani, lakini tuna mchezo mmoja na Ethiopia ugenini na tuna mchezo mmoja wa nyumbani dhidi ya Guinea. Kwa hiyo utaona kwenye michezo mitatu tunatakiwa tukusanye alama ambazo zitatufanya tuweze kufuzu katika AFCON hiyo ya 2025.
Sawa, wewe ulikuwepo kule kutuwakilisha kama Watanzania, wengine tulikuwa huku nyumbani tunawakilisha. Bila shaka mlipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji baada ya kupoteza mchezo. Nini ambacho walikizungumza labda kwa upande wao kuhakikisha kwamba mchezo wa marudiano wanafanya vizuri hapa nyumbani?
Nia ya dhati ya kila mmoja ikiwemo wachezaji ilikuwa ni kupata ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya Kongo. Ikikosekana sana basi hata tukipata alama muhimu katika mchezo huo ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo tulikuwa tunayatazama, lakini bahati mbaya ni kwamba hatujaweza kupata alama tatu, hatujaweza kupata alama moja. Sio matokeo mazuri ambayo yanaweza kumpendeza mtu mwenye nia ya kutaka kupata matokeo chanya katika mchezo huo. Ndivyo ilivyo kwa wachezaji, wameumizwa na matokeo. Nia yao ilikuwa ni kupambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa maana ya kupata alama muhimu katika mchezo huo, lakini sasa hilo limehamia kwenye mchezo wa nyumbani baada ya kushindikana jana. Mchezo wa nyumbani tutakuwa tuko nyumbani mbele ya mashabiki wetu, uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu. Kwa hiyo timu imeingia kambini moja kwa moja kuendelea na maandalizi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika siku hiyo ya Jumanne. Lakini sio tu katika upande huo wa wachezaji, upande wa mashabiki nayo wanayo nafasi ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafuzu. Eneo lao linafahamika. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi katika mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya DR Congo, tutoe support. Kiingilio ni shilingi 2000 katika mzunguko, shilingi 5000 VIP B na C, kiingilio rafiki kabisa. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa, mchezo utakuwa saa 10 za jioni.
Kwa leo tu labda mwitikio umeuonaje?
Mwitikio sio mbaya, nishukuru vyombo vya habari ambavyo vimeweza kufika katika tukio hili, lakini pia vile vile ni washukuru Watanzania ambao walijumuika pamoja nasi. Wengine walikuwa wanapita njia, lakini walipoona kuna jambo wakajiunga pamoja na sisi, lakini pia wakaipata message ya kwamba kwa nini tuko katika eneo lile, ambayo ilikuwa ni jambo kubwa kwamba kufikisha message. Kwa hiyo naamini kwamba kwa wale ambao walifanikiwa kupita au walifanikiwa kuwepo wamepata ujumbe huo muhimu ambao tulitaka kuupeleka, lakini pia kupitia vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba nyinyi ambao mmeweza kufika, wale ambao hawakuwepo au hawajafika kwenye eneo la tukio, maana yake kupitia nyinyi wanaweza kuipata hiyo message ambayo tulikuwa tunaitoa katika siku ya leo.
Tumeona mama amekuwa akitoa support sana kwenye michezo kama hii kwa wachezaji, lakini pia labda wadau ambao wanakwenda kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanaisupport Taifa Stars. Kwenye mchezo wa nyumbani labda kuna kipi ambacho mama amekifanya kwa ajili ya wachezaji?
Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa bega kwa bega akiwa anatoa hamasa mbalimbali katika michezo, lakini mimi nikiwa katika eneo la mpira wa miguu, kusema kweli amekuwa akitusaidia sana, amekuwa akitoa hamasa kubwa sana katika eneo la mpira wa miguu, kuanzia kwenye ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya club. Kwa hiyo amekuwa akifanya jambo kubwa ambalo mimi nasema kwamba mama anafanya sehemu yake, tunamshukuru, lakini Watanzania wengine wanayo sehemu yao ambayo wanaweza kuifanya. Ndio hiyo ambayo nasema kwamba kama mama anaweza kufanya mambo hayo makubwa kabisa kwa timu zetu za mpira wa miguu, kwa nini sisi Watanzania tusimuunge mkono kwa kuweza kujitokeza kuingia viwanjani kwa kiingilio kidogo tu cha shilingi 2000? Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Watanzania nao kuunga mkono Juhudi za mama yetu. Tunaona kwamba sasa hivi mpira wa miguu umekuwa ukipiga hatua kubwa sana. Mama amekuwa na mchango mkubwa sana. Mbali na ndege ambayo ameitoa kwa safari ya Kongo kwenda na kurudi, lakini huko nyuma tayari alishatoa ndege, lakini anaendelea kutoa fedha ya goli la mama. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo amekuwa akishiriki kwa karibu zaidi katika hamasa ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nimshukuru sana katika hilo, lakini waombe Tanzania tumuunge mkono mama.
Tumalizie kwa hili, kwa wale ambao hawajapata bahati ya kusikia vizuri ukivitaja viingilio kuelekea kwenye mchezo huo, uwaambie, lakini pia uzungumze na Watanzania kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuisupport Taifa Stars.
Ya kiingilio tumeweka kiingilio rafiki sana. Kiingilio tumeweka shilingi 2000 katika eneo la mzunguko ambalo ndilo linabeba mashabiki wengi zaidi kuliko maeneo mengine, na tumeweka shilingi 5000 kwa VIP B na C, eneo ambalo halibebi mashabiki wengi, lakini bado pia kiingilio kimekuwa ni rafiki, kwa maana shilingi 5000 unaenda kukaa hiyo VIP B na C. Tumeiacha VIP A yenyewe haiuzwi kwa sababu ni eneo ambalo tutatoa mwaliko kwa watu mbalimbali. Lakini pia VVIP ambayo ni sehemu ya viongozi nayo ni eneo ambalo haliuzwi, ni eneo ambalo linatolewa mwaliko. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuzichangamkie tiketi ambazo hivi ninavyosema, manake ni kwamba moja kwa moja zinaanza kuuzwa kuelekea kwenye mchezo wetu huo, na vituo pia wakipita kwenye mitandao yetu mbalimbali tutaweka hivyo vituo ambavyo tiketi hizo zinapatikana, na vituo viko mbalimbali. Mchezo unachezwa Dar es Salaam, lakini vituo viko mpaka vituo vya kuuza tiketi viko Mbeya, viko Shinyanga, viko Mwanza, kwenu huko Mwanza, si ndio? Ehe, viko mpaka huko. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kutoka Mwanza kuja kutazama timu yake ya taifa. Kwa hiyo tumeweka viingilio katika, tumeweka vituo katika maeneo hayo ili mtu ambaye anakuja basi anaweza kukata tiketi yake kabisa, anatoka zake Mwanza huko anakuja hapa, kashauza ng'ombe zake huko na nini, anakuja hapa anakuwa na tiketi yake tayari anayo mkononi. Inaondoa usumbufu, inaondoa kufika Dar es Salaam. Inawezekana mtu anafika pengine siku ya mchezo
Tiketi zimeisha.
ashuke akute tiketi zimeisha, au aanze kusaka tena vituo hivyo ambavyo vinauza tiketi. Ndio maana tumeweka katika maeneo mbalimbali. Nia yetu ya dhati ni kuona kwamba kila Mtanzania anashiriki katika jambo hili la timu ya taifa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bwana Clifford Mario Ndimbo amemaliza kuzungumza na waandishi wa habari na kubwa amezungumzia kile ambacho amekiona kuanzia DR Congo, lakini pia amezungumza maandalizi kuelekea mchezo wa marejeano tarehe 15 timu ya taifa Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Lakini baada ya hapo umemsikia akizungumza namna ambavyo tiketi zimeshushwa bei 2000 tu, unakwenda kumshuhudia Mbwana Samatta, unakwenda kushuhudia timu yako ya taifa. Lakini pia vituo vimepelekwa mbali zaidi, kila kona ya nchi tiketi ya Taifa Stars dhidi ya DR Congo unaipata, na hapa tuko makao makuu ya shirikisho la mpira TFF Karume, Dar es Salaam. Mimi ni Sike Fred El Capitano, lazima gunzi.